Wa Krismasi. Akizungumza wakati wa sherehe ya 56 ya Jamhuri katika uga wa Tononoka, kamishna wa kaunti ya Mombasa Gilbert Kitiyo amesema kwamba usalama umeimarishwa haswa wakati huo ambao mji wa Mombasa unatarajia wageni wengi. Mwanahabari wetu Mutabazi Abdul na zaidi kutoka kaunti mbalimbali.
Huku nchi ya Kenya ikisherehekea sherehe ya 56 ya Jamhuri ya Kenya, kaunti ya Mombasa imechukua fursa hii kuangazia masuala ya usalama katika kaunti hiyo, hasa wakati huu ambao shamra shamra za Krismasi zimenoga. Akizungumza wakati wa sherehe hizo, kamishna wa Mombasa Gilbert Kitiyo aliwahakikishia wageni wanaojiri Mombasa kwamba usalama umedumishwa huku wahalifu wakishughulikiwa vilivyo.
Lakini nawahakikishia wananchi, sisi tuko na mpango kamili. Msituone tumekaa, tuko na mpango kamili na phase 1 yake tumemalizana nayo.
Hata hivyo, aliwakashifu wahalifu ambao wanatumia uchawi kama ngao ya kuhepa mkono wa sheria.
Na kuna mwingine juzi alipigwa risasi tatu ya kifua na akakataa kufa. Hata saa hii hajakufa, na risasi imetoboa kifua mara tatu, ingine imetokea mgongo.
Kwingineko katika kaunti ya Baringo, Gavana Stanley Kiptis aliwarai Wasamaria wema na serikali ya kitaifa kujiunga katika kuwapa msaada zaidi ya waathiriwa 3,000 wa mkasa wa mafuriko ya hivi punde kwa kuchangia vyakula na vifaa vya kujikimu.
Na wenye wana maybe usaidiane pamoja, serikali saidiane, na hata wewe jirani saidia jirani wenzako.
Na katika kaunti ya Narok, Kamishna Samuel Kimiti alizua onyo kali kwa wale wote wanaonuia kununua mashamba karibu na kingo za msitu Mau, huku akionya wanaoendeleza mila zilizopitwa na wakati za ukeketaji wa wanawake na kuwapa mimba wasichana wa shule kuwa hatua kali zitachukuliwa iwapo watapatikana. Wakati huo huo, kamishna wa kaunti ya Kisii amewarai wakazi kufuata maagizo ya serikali inapohusu wakati wa kufunga vilabu vinavyouza mvinyo ili kuhakikisha usalama wakati huu wa msimu wa Krismasi.
We are approaching Christmas festivals. Na I want to request businessmen, particularly wale wanafanya biashara za usiku. The law is very clear. Na kitu ya kwanza ningetaka tufuate sheria. Kama sheria license yako ya bar tunafunga saa 5 ya usiku, tunahakikisha tutafuatilia ili watu wawe na sherehe nzuri.
Na katika kaunti ya Garissa, serikali imekubali kuongeza muda wa kuondoa Wakenya waliojipata katika data za UNHCR kwa wiki 2. Changamoto kuu kwa sasa ikiwa viongozi wa LAPSSET ambao wamezuru katika kaunti hiyo kukagua mashamba, tukio ambalo halikupokelewa vyema na gavana wa Garissa Ali Korane. Mutabazi Abdul, KUTV.